Katika maisha siku zote jifunze kunyamaza. Hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima, akifumba midomo yake huhesabiwa ufahamu. Ila changamoto kubwa tulionayo ni kwamba tunataka kuongea kila wakati. Tunataka kujibu kila tunachokisikia, kila tunachokiona tunataka kukisemea kitu. Kuna wakati tunasikia na kukutana na mambo ambayo kiuhalisia moyo unagoma kabisa kunyamaza. Unatamani ujibu, unatamani uambie watu yale umefanyiwa, unatamani uelezee vile umeumizwa, lakini kumbe si kila jambo linatakiwa kuongelewa. Si kila ukionacho unatakiwa kukisemea kitu. Si kila usikiacho ama uambiwacho ni lazima ujibu. Si kila ufanyiwacho ni lazima umwambie kila mtu. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kuna wakati wa kurarua na wakati wa kushona, lakini pia kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Ipo nguvu katika kunyamaza. Yapo mambo ambayo tunapaswa kuongea, kusema, lakini yapo mambo ambayo tunapaswa kunyamaza kwa ajili ya usalama wa roho zetu. Ni kweli kuna wakati unasemwa sana vibaya, unasingiziwa, unatukanwa, lakini ni lazima ukumbuke kwamba kuna mazingira ambayo hupaswi kujibizana hata kama umeumia kiasi gani. Hivi unajua ni kwa nini? Ukisemwa vibaya, ukitukanwa, ukidharauliwa, lazima moyo utaghafirika. Moyo ukighafirika, lazima utakuwa na hasira na ghadhabu. Ukiwa na hasira, katu usitegemee kuwa utajadiliana na mtu kwa hekima. Ukiongea, utaongea katika uwepo wa hasira. Ukijibu, utajibu kulingana na kiwango cha hasira ulichonacho. Sasa jiulize, majibu yanayotoka kutokana na msukumo wa hasira huwa yanakuwaje? Je, ni mazuri? Ya upole? Ya hekima? Ya unyenyekevu? Ayamshua kabisa jibu ni hapana. Na kama jibu ni hapana, inamaanisha kuwa utaongea vitu vibaya ambavyo ni chukizo kwako, lakini pia na kwa Mwenyezi Mungu. Huu ni wino wa Malekela Abdallah na mimi ni Idrisa Abubakari.